Wacha niwaambie, mimi nimefanya siasa na nimekuja kugundua Mungu hufanya kazi na ile serikali ambalo iko hapo, ndio anajibu maombi yenu. Ukimuomba stima, atakimbia serikalini, atalete stima, upate stima. Na hiyo ndio siasa yetu. Siasa ya Kenya inaongozwa na parties. Kama ile ruling party tuko nayo, na nashukuru Mungu mimi niko kwa ruling party saa hii. Kwa hivyo mimi niko na, I am bold enough kusema maombi yenu yanasikika na yamesikika. Kuna wengine wamewekewa stima wakati huu. Hiyo ndio Mungu alikuwa amesema, na huwezi sema la hasha. Kuna wengine wamepata mengi, hiyo Mungu alikuwa amesema. Kwa hivyo mimi kama mama county yenu niko na ile chama tawala cha UDA, na nyinyi mlitokelezea mkachagua mtoto wenu, mtoto wa hili kanisa, na mtoto wenu wako hapa. Huyo mimi kama mama county ndio nashikilia. Kwa hivyo mimi nashikilia Samuel Muchina Wanyaga, na nawaomba na wasihi, nawaomba kura zenu kwa unyenyekevu, mumshikilie ndio aendelee. Kiaraho alikuwa na maono, maono yake isifie hapa. Huyu kijana amekuwa na Mheshimiwa Kiaraho for 13 years. Kwa hivyo anajua maono ambayo Kiaraho alikuwa nayo. And I believe he's the only one. Anajua tena kidani ya hayo maono ambao Kiaraho alikuwa nayo. Na mimi niko na amani na imani ataikamilisha. Kwa hivyo kwa unyenyekevu naomba kura za Samuel Muchina Wanyaga. Na tumeambiwa tuwe na imani, si ndio? Tuko na imani tunaenda mbinguni. Tuko na imani Mungu anatutendea mema hata hapa kwetu Ol Kalou.
And of course, Ol Kalou, hamjui, just like the pastor said, the whole country is watching Ol Kalou. News zikipita, watu wataka kujua Ol Kalou. You are going to determine the destiny of the Republic of Kenya. Hamjui, not just the whole country, the whole world. Yaani ile kura ya mwisho kabla ya uchaguzi ni hii ya Ol Kalou. Ile direction munaenda kupeana ndio direction the country is going. It is not a joke. It is a very important vote. Jana mmeona kwa TV watu wanapigana, DCP wana accuse wengine wamekuwa wamevamiwa na majangili, UDA wana accuse wengine wamevamiwa na majangili. Watu wa Ol Kalou, hawa watu wasiwadanganye. UDA, DCP walikuwa pamoja, wanajuana. Just forget about these old people. Let us start anew with young leaders, new people, new party. Hawa wazee wametuzoea, wote waende, wote waende. Na tukimaliza Ol Kalou, mimi naenda 2027, watu wa Saboti wamenipa muhula ya tatu. Na nimewaambia baada ya kuserve 3 term, I'll be vying to be the president of the Republic of Kenya. Wakati narudi hapa sitakuwa natafuta kura ya Timothy. Nitakuwa natafuta kura yangu ya kuwa rais wa Kenya. We cannot continue like this. 60 years tumezoea wale watu tu, the same people. Wanadanganya wamekosana, wanapiganisha matribe, ati mimi ni kingpin. Sasa wananiambia Caleb usiende Ol Kalou, unaharibu kura. Kura ya nani unaharibu? Nani alikuambia hii ni kura yako? Hizi ni kura ya wananchi. Do not cordon off regions. Ati hii ni region ya kabila fulani, Hii ni region ya chama fulani. Hata kwangu Saboti, I want to compete with a DCP candidate. I want to compete with the UDA candidate. Do not cordon off regions. Alafu wakati wa uchaguzi mnatupiganisha. Ati hii kabila ipigane na hii ndio muungane tena. Ati tena muendeshe serikali. Watu wamechanuka. These young people want to go to parliament. Ndio tukikuwa na rais mkorofi, bunge inamuimpeach. We are not going to parade our youth in the street again. We cannot put our youth on the street to be killed when we have a parliament to correct the mistake of the government. Na tumekataa, vijana wamekataa. Hawa wazee wametuchezea miaka mingi, pastor tuombee, utupe nguvu, tunaenda kuwanyorosha. Wewe kaa kando na Biblia, utuachie hii sasa. Tunaenda kunyorosha hawa watu. Miaka 60 bwana, wanatuchezea tu kama nini. Tunaenda kutoa. Nani wanakubali hawa vijana wajipange, watoe, walete uongozi mpya? Mko tayari? Ol Kalou mko tayari? Na nataka niwaletee salamu za Babu Owino. Hiyo inaitwa Linda Mwananchi. Na mimi ndio mwanzilishi wa hiyo Linda Mwananchi. Naleta pia salamu za Edwin Sifuna. Naleta salamu za James Orengo. Salamu za Godfrey Osotsi. Na wote viongozi wa Linda Mwananchi wote wamesimama na huyu kijana. Wanasema tupee ruhusa vijana pia waongoze, si ndio? Mnakubali? Hiyo ndio habari nimeleta, na watu wa Ol Kalou na waombea uchaguzi iwe ya amani. You do not, elections is not a condemnation for violence. It is a choice. Na baada ya election tutakuwa na mbunge na maisha itaendelea. You do not need to fight your neighbor because hata kama mimi naambiwa ati unapigana ndio Timothy aingie kwa bunge, nitakwambia just leave it. You don't need to fight your neighbor. Enda kwa ballot, chagua Timothy Kariuki akuletee maendeleo. Huyu kijana aingie kidogo, mkiona anafanya kazi mzuri mrudishe. Mkiona ni wale wale tu wa kawaida, na Timothy ukienda, mimi naona dalili za kuingia ziko. Umejua 2 days watu wanaweza pata habari isambae hii Ol Kalou mzima, na waseme kama hao wanaume wanapigana, wacha tuende na huyu kijana. Si ndio hiyo? Anything can happen between today and Thursday. Na tunaenda kutembea kwa hizi mashimo tu. Mimi najua kampeni vizuri sana. Naweza anguka na huyu kijana na apite. Huyu huyu mnamuona. Hao wengine wakipigana na huyu apite katikati na aingie kwa bunge. Sawa sawa? Because we need young people also a space in that parliament. And I want to ask the church to pray for him. Hana kitu. Hata leo asubuhi ameniomba transport ndio akatoka kwa nyumba. Hana kakitu. Na Timothy, wakati unaingia kwa bunge, salary ya kwanza kuja hapa utoe sadaka na ushukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakupeleka kwa deni, ukirudisha sasa ukuje ukiwa na salary, unakuja hapa pia unakula na watu. Na kwa sababu ya Timothy mniruhusu pia nitoe sadaka because yeye hana kakitu, nimtolee. Na mimi pia sina kakitu vile. I'm not in the government, I'm in the opposition. Government imeleta pesa mingi, lakini yangu kidogo ni safi. Ni kidogo lakini safi, hata ukikunywa chai inateremka vizuri. Kwa sababu there is no blood on it. Na isijaiba pesa za mtu. So niruhusu nitoe 30,000 pastor, na sijui nitapea nani.
Mũtũrĩte wĩra at least magĩtũhe wĩra. Hii tuikage hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya maandamano, mnatuita tu sisi tunatokea. Mimi nilikuwa among wale vijana tulienda pale parliament kwa njia ya fujo. Wakati umefika, mtupee nafasi tuende parliament kwa njia ya haki na demokrasia. Na ukiangalia kama saa hizi Ol Kalou, development now means being given a mattress to sleep on while waiting for development, roads and good services. And now they are giving gas cylinders to cook the promises that were promised during the campaign season. And now they're going to give us other promises. Please, a time has come. Your interest should come first. Where interest zako ni gani?
Better services, good roads, your child to study well, get hospital services in a good manner, and you purchase goods in an affordable prices. So kindly, let your services and your interest come first before those of leaders. Mtu akikuja hapa kuomba kura, muulize hizo promises unazoniahidi, where is the blueprint? How are you going to achieve this? Asanteni, sina mengi, ni kuwakumbusha tu. Mimi naitwa Timothy Kamau Kariuki, natoka hapa within, hapa karibu na Huruma, ndio kwetu. Mungu awabariki, mkuwe na wakati mwema. Na nilikuwa nimetembea na Mheshimiwa Caleb Amisi hapa, aliona nikifanya campaign na punda hapa, akaniambia, "My son, I also started from a very low ground, so nitakuja kusaidia siku moja." Na kwa hivyo mniruhusu nimkaribishe awasalimie. Welcome, Mheshimiwa.
It's okay. Now, what as a spiritual authority katika maeneo haya ya Ol Kalou, ningependa kuambia watu wote ya kwamba siku ya Thursday 16th, wewe jitokeze, enda upige kura yako, kwa maana kuna amani, kuna ulinzi, na unapomaliza kupiga kura yako, wewe toka kwa kituo na uweze kwenda nyumbani. Hakuna fujo, hakuna vita, usalama utakuwa. Usiogope, jitokezeni kwa wingi kabisa, tukapate kuchagua yule mtu ambaye unayempenda. Na Mungu abariki Ol Kalou, na Mungu abariki Ol Kalou, na Mungu abariki Ol Kalou. In Jesus' name, amen.